Bana, kama ndo kwanza una cheki na sisi basi karibu sana, endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali ambazo kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni Dream Online TV. Kama tayari umesubscribe basi endelea kwa sehemu salama na sahihi ya upokeaji wa taarifa wengine, endelea kupokea taarifa kwa usahihi na udhibitisho wa hali ya juu. Mimi naitwa Kevin Novate, karibu sana niweze kufahamisha kuhusiana na taarifa zetu ambazo tayari tunazo, na nipo tayari pia kuweza kufahamisha kuhusiana na namna zilivyojiri kwa undani zaidi. Karibu. Nyota wa timu ya klabu ya Simba Sports Club Ibrahim Ajibu Migomba ambaye amesaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia timu hiyo akitokea Young Africans amesema kuwa maajabu yake yataanza ama yanaanza kuonekana kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba inamenyana na Mtibwa Sugar kunako uwanja wa Uhuru baada ya ratiba kubadilishwa, na hivyo mchezo utafanyika Ijumaa, yaani kesho, ambako moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika ni kwamba mchezo huu ulipangwa kuchezwa Septemba 17. Akizungumza na vyombo vya habari, Ibrahim Ajibu Migomba kwenye msimu uliopita akiwa ndani ya Young Africans alitoa assist 17 na kufunga mabao 6. Amesema kwa kuwa Simba kwa kuwepo kwake Simba watampenda zaidi. Nimeanza maisha mapya sehemu nyingine tofauti na msimu uliopita. Sasa hesabu zangu ni kufanya vizuri kwa manufaa ya timu, kwani timu inapofanya usajili inakuwa na malengo ya mchezaji, nami nina malengo yangu. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo wote kwa ujumla tamani kuona ni kwa namna gani, jinsi na namna ambavyo tunaweza kuwa na mazingira mazuri. Michezo yao ya kwanza ni muhimu, hata inayofuata ambao ni dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunataka kufanya vizuri kwa kuwa kushirikiana na wachezaji wenzangu. Kwa sasa kazi inaanza na tutapambana kwa ajili ya timu, mashabiki watupe sapoti. Hayo amesema Ibrahim Ajibu Migomba ambaye msimu uliopita alikuwa ni captain wa klabu ya Young Africans, lakini pia mwanzo kabisa wakati alianza soka alikuwa ni mchezaji aliyelelewa na klabu ya Simba Sports Club na baadaye kuweza kuondoka kuelekea kwa klabu ya Young Africans, na sasa amerejea tena kuna klabu ya Simba Sports Club. Bado hajaonyesha makali yake, lakini pia anaahidi kunako mchezo dhidi ya Mtibwa ambako anatarajiwa pia kuanza baada ya kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu sasa. Huenda akafanya maajabu kunako mchezo huo ambao unasubiriwa kwa hamu na wanasimba, lakini pia utachezwa kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ambako umerudishwa nyuma. Utachezwa siku ya Ijumaa tarehe 13 ambako utakuwa ni moja kati ya michezo ya kuvutia, kwani Simba wanacheza mchezo wao wa pili wa ligi kuu Tanzania bara chini ya Vodacom ambao tayari wameweka mpunga kwa miaka mitatu, kitita kinachodaiwa ni zaidi ya bilioni 9. Mchezo wa kwanza Ajibu kutumikia akiwa ndani ya Simba ilikuwa dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa Uhuru. Alicheza dakika 13 baada ya kuingia dakika 77. Alichukua nafasi ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambako Simba ilishinda magoli 3-1, lakini bado hakikuonekana kiwango chake ndani ya dakika 13. Anahitaji muda zaidi, huku baadhi ya mashabiki wakisema kwamba bado hawajampa muda unaostahili. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu Migomba bado alistahili kuweza kupata muda zaidi. Kwa hiyo hapa kama atapata muda kunako mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, basi huenda tukashuhudia kiwango chake kikubwa zaidi, naye mwenyewe akikiri kwamba huenda ndio ukawa mchezo wake wa kwanza kuanza kuonyesha makali yake, huku pia baadhi ya wachezaji mbalimbali wakiwa wamerejea kwenye viwango vyao, akiwemo John Raphael Bocco, captain wa timu ambaye alikuwa kwenye majeraha baada ya kuumia akiwa na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ikijiandaa na michuano ya CHAN ambako iliweza kuondolewa kunako michuano hiyo. Lakini kubwa zaidi kwenye hili tukitazamia kwa kina zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa namna gani ambavyo Ibrahim Ajibu na baadhi ya wachezaji wamekuwa na shauku ya kuweza kuonyesha kiwango bora kwa ajili ya kupata namba, lakini pia ni kutokana na kikosi walichonacho wekundu wa Msimbazi Simba kwenye msimu huu 2019 2020, wakiwa tayari wameondolewa kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika kunako hatua za awali kabisa, lakini bado wangali wanaonyesha na kiwango kizuri, wachezaji wazuri. Kwa hiyo kutokana na idadi na aina ya wachezaji walionao, basi kumekuwa na msigano kwenye namba mbalimbali ikiwemo nafasi zenye wachezaji wawili wawili ambao wote uwezo wao unaonekana kuweza kulingana ama kupishana kwa kiasi fulani, lakini mwalimu amekuwa akijitahidi kila inawezekana kuweza kuwapatia namba wachezaji wote katika kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kuitumikia klabu ya Simba Sports Club, haswa kunako mashindano mbalimbali na michuano mbalimbali ambayo Simba anakuwa akishiriki, ambayo amesaliwa nayo ikiwemo FA, lakini pia baadhi ya michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara. Huyo ndo Ibrahim Ajibu anavyozungumza. Kwa hiyo nadhani pia unalo kubwa zaidi la kuweza kusema ama kucomment ama kuandika maoni yako kuhusiana na kile ambacho unafikiri kuhusiana na taarifa hii, lakini pia alichokisema Ibrahim Ajibu Migomba kuhusiana na yeye kuweza kuanza kuonyesha makali yake kunako mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, na kuanzia hapo sasa naomba sapoti kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Mimi ni Kevin Novati kutokea hapa Dream Online TV, nimekusogezea taarifa hii, naamini pia una nafasi ya kuweza kuachia maoni yako, lakini kama umesubscribe basi endelea kwa sehemu salama. Anasema nashukuru sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, lakini kama bado pia nikukaribisha uweze kufanya hivyo. Hakikisha una subscribe kupitia chaneli yetu ya Dream Online TV ili kuendelea kuenjoy taarifa nyingine mbalimbali zinaweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.